Hujambo mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, na hii leo tupo katika kijiji cha Vitongoji wilaya ya Chake Chake Pemba, ambao wanakijiji hawa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya soko. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, twende tukawasikilize wananchi wana yepi ya kusema. Mimi Sidrat Khamis, karibu ungana nami.
Vitongoji kuhusiana na swala kwa kweli la soko mpaka saa hizi imekuwa ni tatizo kubwa, ama lugha nyingine ni changamoto kubwa sana, kwa sababu hatuna soko specific. Ndio unaweza kutia watu wanashughulika masuala ya samaki, hapa yupo, hapo yupo, pale yupo na kule yuko. Kwa hivyo hakuna soko ambalo kwa kweli watu wanakaa pahali pamoja kwa kuuza, fanya biashara zao kwa pamoja, na wakati huo huo pia na serikali ikaweza kupata pengine ile income yoyote ile, kwa sababu kila mtu tu anakaa pale ambapo pengine anataka yeye, kwa sababu hakuna pahali ambapo pametengwa kwa ajili ya kwamba hapa ni soko, watu wanafanya shughuli zao za uuzaji pengine wa samaki, biashara za samaki au biashara za shughuli nyingine mbalimbali.
Mimi maoni yangu zaidi na toa boresho kwa serikali kwa sababu sisi watu wa vitongoji ni kipindi kikubwa na mwembe tu hatuna soko. Kwa hiyo serikali yetu na saizi tunahitaji tujenge soko la kileo, soko ambalo litaleta tija ili kujitosheleza katika kijiji chetu. Na kwa kuwa vitongoji ndio senta ya mji wa vitongoji wote, kwa hiyo tunahitaji serikali angalia hilo zaidi katika kuboresha masuala yetu ya soko na yale ambayo mengine zaidi tunawahitaji.
Tunaomba serikali tusaidie mpangilio wa soko ambao kwamba tuna shida ya soko na tuna shida ya kila kitu isiwe sana petu hapa Udusi Vikutani. Ya tunaomba kwa tusaidiwe vitu kama hivyo. Changamoto kubwa ni chakula, bei kwa kubwa. Ndio changamoto kubwa. Wanakosa soko na chakula kwa kubwa, bei kwa kubwa. Kula sana. Leo mchele kilo moja ni shilingi 2000. Ajifikirie wewe, nusu kilo ni shilingi 2000. Mtu unatoa 5 6 7 ndani una shilingi 2000 ngapi?
Sheria nzima ya vitongoji hii. Kwa maana hiyo tuna kilio cha soko vitongoji kwa muda mrefu sana sana kweli kweli. Kwa maana kuipata nafasi hii, tunaiomba serikali kupitia mkono wake iweze kutuona twa vitongoji kutupatia soko. Hatuna soko. Hatuna soko linalotizamika. Soko halijulikani, hasa hilo soko lenyewe halijulikani.
Tuna kero kubwa serikali kutokana na soko la vitongoji. Vitongoji hatuna soko. Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma. Vitongoji ina watu wengi, vitongoji ni mji mkubwa ambao una matabaka mbalimbali, lakini vitongoji haina soko. Serikali kama serikali, tumesimama hapa kuomba soko na sisi tuangaliziwe kwa jicho la huruma.
Mtazamaji wa Zinjibartv, kama nilivyokujuza hapo awali, leo tulikuwepo katika kijiji cha Vitongoji wilaya ya Chake Chake Pemba, ambao wananchi hawa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa soko la kudumu. Hivyo serikali wanaomba kuboreshewa soko hilo ili na wao wakidhi mahitaji yao. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, mimi Sidrat Khamis, lakini nyuma ya kamera niko na Abdullahi Mswili na mchanganya picha ni Rukaiya Vuai.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.